Kama kawaida, new chapter, masaa tofauti, na right now niko na story kumuhusu nyota kutokea Marekani, Beyonce, mke wa Jay-Z. Niko na story yake, na cha msingi tu mashabiki wa Jay-Z, lakini pia na mashabiki ambao wanapenda muziki duniani kote, niko na taarifa njema kwa ajili yenu kumuhusu Beyonce, au sio? Wanasema kwa mauzo ya siku mbili tu, Homecoming, albamu mpya ya live ya Beyonce, imeingia kwenye top 10 za chati za Billboard 200. Albamu hiyo ya live ambayo imetoka sambamba na documentary mpya iliyoitwa Homecoming imeuza nakala 38,000 ndani ya siku mbili kwa Marekani tu na kushika namba 7 kwenye Billboard 200. Hii ni albamu ya 8 kwa Beyonce kuingia kwenye top 10 za chati hizo kubwa duniani. So tunaona albamu yake ya live ambayo inaitwa Homecoming imeingia katika top 10 ya chati za Billboard 200, na hii kumfanya Beyonce kuendelea kuwa bora katika mziki, lakini pia kuandika historia katika mziki. Hamna kitu kizuri katika mziki au katika sehemu yote, iwe ni mziki iwe ni soka, kuandika historia mpya. Ndio maana pia hata mashabiki wa Messi, mashabiki wa Ronaldo wanapenda kuona Messi au Ronaldo wakiandika historia mpya katika soka. Lakini pia hivyo hivyo hata katika mashabiki wa mziki, mashabiki wa mfano wa Diamond, mashabiki wa Harmonize wanapenda kuona wasanii wao wakiandika historia mpya katika mziki. Hivyo hivyo pia kwa Beyonce ameandika historia mpya katika mziki, na hii inafanya mziki kuendelea kuwa mkubwa, mziki kuendelea kuvuka mipaka, au sio? Mwanafamilia wa SNS, katika hili tuachie maoni yako tuweze kuona mtazamo wako ni nini, lakini pia kikubwa ni kusubscribe SNS kwa taarifa nyingi zaidi. Baki na sisi.